Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku tukufu kama hii na saa tukufu kama hii na mahala patakatifu kama hapa na mkusanyiko muhimu kama hunu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walokufa warehemu, na ambao kwamba ni wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu awasulihishie watoto wao, ambao husoma Mwenyezi Mungu awakamilishie masomo yao na manufaa kwa wao duniani na akhira. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Maudhui yetu ya leo ni maudhui muhimu sana na yameenea sana, na pengine wengine wetu hata hatujui kuwa tuko kwenye matatizo ya maudhui kama haya, nayo alhasadu asbabuhu wa alamatuhu wa ilajuhu. Hasadi ni kitu gani? Sababu za watu kuhusudiana ni nini? Madhara ya hasadi ni gani kwa anayehusudu na kwa anayehusudiwa? Dawa ya hasad ni ipi? Kadhalika itabidi lazima tuelezee tofauti baina ya hasadi, alhasadu wal ain. Kuna hasadi, kuna najito. Kila hasid ni ain, walaysa kullu ainin hasidin. Kila anayehusudu huwa ni mwenye jicho, na si kila mwenye jicho ana husuda. Kwa maana mtu aweza kuwa yeye hudhuru watu kwa lile jito lake, lakini hana hasadi. Haya tutayaelezea insha Allahu Taala. Hasad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameileta, ingawa pengine maana yatakuwa kwa vile hasadi ziko tofauti tofauti, lakini ameelezea kitu cha hasadi, akatuelezea katika aya tofauti tofauti. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli faqad atayna ala Ibrahima alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia bali wao yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, wana tabia ya hasadi, na lengo na madhumuni ya kumhusudu mtu siku zote ni kuwa ana kipaji. Mara nyingi anayehusudu huhusudu yule anayemhusudu kwa kipaji aliopewa ambacho kwamba yeye hana. Ingawa yawezekana mtu akamhusudu mtu hata yule mwenye kuhusudiwa hajui ahusudiwe na nini. Kama kisa kilotokea, kuna bwana mmoja alikuwa ni majirani, huyu mmoja ni hasidi sana, akamshtakia kwa wenzake, akamwambia huyu jamaa yanihusudu, kila nijaribivyo nifanye asinihusudu yanihusudu, na sijui yanihusudu kwa kitu gani, manake mimi ukiniangalia sina chochote. Akamwambia haiwezekani bwana, hata kuhusudu vipi wewe mwenyewe walideni mtuzi qardha. Hasadi yatakiwa angalau uwe na neema yoyote ndio uweze kuhusudiwa. Akamwambia sikiliza. Yule jamaa akawa yuwafanya kama yuwazungumza kwa simu, bwana, umesikia habari iliyoko? Sijasikia. Nimehukumiwa kunyongwa na fulani na fulani na fulani. Akataja watu wakubwa kama mimi na gavana na seneta na waziri fulani. Yule jamaa akasema, oh, bahati yako nzuri, mashallah, una bahati utanyongwa na watu wakubwa. Hata mauti yamhusudu.
Yuenda kunyongwa, na alikuwa anataka kumthibitishia tu kuonesha kwamba hasidi hana sababu. Saa ingine Mwenyezi Mungu humuonda mtu akawa yeye hana sababu asli ya kuhusudu, lakini mara nyingi hasadi hupitika kwa ajili ya neema au kwa ajili ya kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mtu, na huwezekana ikawa kile kitu ni kizuri na ikawa kile kitu ni kibaya. Kikiwa kizuri, hasadi huja kwa maana ya ikiwa wewe utatamani kimuondoke yeye ukipate wewe, lakini ikiwa utatamani na wewe upate kama kile na yeye Mwenyezi Mungu amzidishie, hii huitwa ghibta. Hii katika lugha ya Kiarabu huitwa ghibta, na hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametuhimiza nayo akatwambia, la hasada illa fi ithnataini, hakifai kutamani kitu ila kutamani katika vitu viwili. Rajulun atahu Allahu malan fasallatahu fi sabilihi, mtu amepewa mali, Mwenyezi Mungu akawa amemtuma yule mtu huyafanyia kazi katika ndia yake Mwenyezi Mungu, hujenga misikiti, husaidia mayatima, hufanya mambo ya kheri, na wewe ukatamani ukasema, na mimi Mwenyezi Mungu anipe na mimi nikafanya kama haya walioyafanya. Hili ni jambo zuri, hili ni jambo muhimu. Hutamani yamuondokee yeye. Mambo yote, misikiti yote hujengwa na yeye, madrasa zote hujengwa na yeye, mambo yote ya kheri huyafanya yeye. Tamani na yeye awe kama sisi, asifanye lolote. Hii ni hasadi isotakiwa. Lakini yeye Mungu ambarikie na sisi Mungu atupe uweza tufanye kama ilivyofanya. Na hii imethubutu katika hadithi. Maskini walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakamwambia, ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujur. E Mtume wa Mwenyezi Mungu, wale wenye mipesa mitajiri wamekwenda na thawabu nyingi. Yusalluna kama nusalli, wao huswali kama sisi tunavyoswali. Wayasumuna kama nasumu, wafunga kama namna sisi tunavyofunga. Wayaqrauna kama naqra, husoma kama sisi tusomavyo. Lakini wayatasaddaquna wala natasaddaq, wao hutoa sadaka, sisi hatuna uwezo wa kutoa sadaka. Muona miskini watamani. Haya ndiyo mambo watu watakawatamani, kuona mwenzako yafanya kheri na wewe ukatamani, na mimi natamani ningekuwa na uweza nikaweza kulifanya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifurahi sana kuona watu watamani kushindana katika mambo ya kheri. Leo masikitiko, watu hupigania na mambo ya dunia, na hapa tutaona natija ya kutamani mambo ya dunia mwishowe huwa vipi. Mtume swalla sallam akawaambia, siwadulishi jambo ambalo kwamba mkilifanya hakuna atakayekuweza kuwafikia ila ule ambaye kwamba mtu atafanya kama hilo. Akamwambia, wa madhaka ya Rasulullah, ni lipi jambo hilo? Akawaambia, mkimaliza kuswali tukabbiruna Allaha 33, mlete subhanallah 33 wa tukabbiruna Allaha 33 wa tahmidunahu 33 thumma taquluna tamama almi'a la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mukimaliza kuswali mulete subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. Mukiwa nyinyi mtafanya namna hiyo kisha ya kukamilisha hisabu ya 100, maana hizo itakuwa 99, mkasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kila baada ya kuswali, ikiwa mtafanya jambo kama hilo, basi hakuna atakayekuwaweza kuwafikia nyinyi katika mambo ya kheri ila ule atakayekulifanya kama hilo. Wakaondoka maskini, wakaona sasa goli tumewafunga wale matajiri. Wakawa sasa kila mmoja akimaliza kuswali, wale matajiri wakaona, mbona wenzetu siku hizi tunaona mambo mapya, wakimaliza kila mmoja wana mambo yafanya kwa siri. Jua tena kila tajiri huwa una maskini karibu yake. Bwana ila naambia kuna habari gani? Anasema tulikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukashtakia kadhaa kadhaa, Mtume akatupa hizi. Matajiri nao wakasambaziana, wakawa na wao baada ya swala waleta wale maskini wakarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Rasulullah, wale matajiri sasa na wao wamekuwa waleta kama sisi, wametuzidi tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia dhalika fadhlullahi yutihi man yasha. Sasa hapo siwezi tena, ile ni fadhila Mwenyezi Mungu amewahusisha, siwezi tena kuibagua fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nyinyi ridhiani hiyo hali mliopoa, na ni uzuri hayo matamanio mnayotamani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha kwamba kuna watu kazi yao ni kuhusudu. Hata alipotuelezea kuhusu Mayahudi wakasema wadda kathirun min ahli alkitabi, wanatamani sana katika watu waliopewa kitabu, lau yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Kila wakikaa wale ambao kwamba ni baadhi ya ahlul kitabi, na hapa kuna nukta muhimu sana tutaka tuielewe. Kuna nukta muhimu maashara almuslimin tutaka tuielewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wadda kathirun min ahli alkitabi, watamani wengi katika baadhi ya ahlul kitabi. Watamani jambo gani? Lau yarudunakum kufara, ya lau yarudunakum min ba'di imanikum kufara, lau watawatoa katika hono Uislamu wenu murudi tena mubakie makafiri. Ujue wewe namna unavyoishi, ikiwa hawawezi kukwambia ritadi, lakini wataweza kukwambia yapende mambo yetu. Chukua vipindi vyetu viwe ndio muhimu kushinda Qur'ani. Chukua mila yetu iwe ni muhimu kushinda mila ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukua mazungumzo yetu yawe ni muhimu kuliko mazungumzo ya mtume wako. Tukua mila zetu ziwe ni muhimu, tukua ada zetu, tukua takalidi zetu. We ifananishe na sisi mpaka mtu akikuona awe utampa question mark. Huyu ni Muislamu au? Manake saa ingine waweza kukutana na watoto wa Kiislamu kawaogopa kutoa salamu alaikum. Hujui alivyojieka, alivonyoa, alivovaa, mpaka wachanganyikiwa wewe, hapa salamu alaikum ni mahala pake. Ukakuta binti ya Kiislamu alivotoka, namna alivyojipamba haikubaliani na maelezo ya Uislamu, ukawa wajiuliza wewe, hapa salamu alaikum ni mahala pake? Ukamwona pengine mtoto wa Kiislamu amekufa bahati mbaya njiani, ukawa wajiuliza, huyu alivyojieka na manyere haya kweli ni Muislamu huyu au si Muislamu? Maana washindwa kumtukua ukamfanyia mambo ya Kiislamu, hakupi, hana ishara hata moja ya kuonesha kwamba yeye ni Muislamu. Kwa hiyo hii hali ndiyo Mwenyezi Mungu atuelezea Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kwamba makafiri wale baadhi ya ahlul kitabi watamani sana, lau yaruddunakum, lau wataturudisha sisi, min ba'di imanikum, baada ya kujua wewe una imani. Akishakujua wewe umeshikamana, haswa wewe kijana ndiyo mlengwa, ukijua umeshikamana, huachi swala, wavaa namna itakanavyo, umeshikamana na sunna za Bwana Mtume swalla sallam, utaanza kuingiwa ingiwa. Kwa nini wawe na matamanio haya? Asema hasadan min indi anfusihim. Kwa nini tufe peke yetu? Lazima na wengine pia waingie wapambane adhabu kama tutakao kuipata sisi. Hasadan min indi anfusihim ni husda tu. Ukimwona mtu yoyote wewe una mazuri, badala yeye akufuate wewe katika yale mazuri, yeye atakuvuta katika mabaya, ujue huyo ni hasadan min indi anfusihim, ana chuki, ana hasadi. Na nukta ambayo kwamba nilikuwa nataka kuishiria ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea wadda kathiru min ahli alkitabi, hakueneza, sikuwa ni wote, si wote ahlul kitabi, si wote wasokuwa Waislamu wana tabia hii. Ikiwa Mwenyezi Mungu aelezea kwamba si wote katika Waislamu, si wote katika makafiri, si wote katika ambao kwamba ni ahli kitabi wana tabia ya hasadi, kwa nini wewe leo Muislamu ueneze Waislamu wote kwa tabia moja? Haifai, ni makosa sana. Haifai, ni makosa sana. Angalia katika Qur'ani, mara nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akielezea Mayahudi huelezea wa minhum, kuna baadhi yao, hasemi wote. Wa minhum wa min ahli alkitabi, kuna baadhi ya ahli alkitabi. Lakini wewe umekuwa ni hodari hata kushinda Qur'ani, waeneza sema wote ni jora moja, wote ni sampuli moja. Je, umezifungua vifua vao ukaona wote ni aina moja? Haifai taamim Kueneza watu wote. Ikiwa hawa wote hawamwamini Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu amewagawanya, kwa nini wewe walioamini Mwenyezi Mungu wewe utawagawanya? Seme watu fulani, watu wa msikiti fulani, wote wale hawafai. Haifai, makosa. Watu wa tabia fulani, watu wa madhehebu fulani, watu wa akida fulani, ukawaeneza wote, haifai, ni makosa, ni makosa. Angalia, hawa ni Mayahudi, lakini Mwenyezi Mungu hakusema wote, asema baadhi yao. Kwa hiyo hasadi, hata mtu aweza kukuhusudu, kwa nini wewe waswali? Kwa nini wewe wafunga? Kwa nini wewe umeshikamana na ibada? Kwa nini wewe wampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini wewe umeshikamana na sunna? Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea kwamba mara nyingi mwenye hasad hukanusha ile neema baada ya kuayua hii ni neema, yani kwa makusudio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa atainahum bayinatin min al-amri famakhtalafu, baada ya kuwa tumewekea wazi Uislamu ni hunu, dini ya Mwenyezi Mungu ni hii. Famakhtalafu, hawakutafautiana, illa min ba'di ma jaahumul ilmu, illa baada ya kuwa wamejua haswa kwamba huyu Muhammad ndiye anayefaa kufuatwa. Na kwa nini wakakhtalifiana? Baghyan bainahum, hasadi tu, hasadi tu, hakuna jambo jingine. Ona hatari. Mara nyingi yule anayehusudu huwa ameshajua, na hizi aya zilizokuja famakhtalafu wama tafarraqu illa min ba'di ma jaahumul ilmu baghyan bainahum. Mwenyezi Mungu atuelezea kwa uslubi tofauti, lakini lengo ni moja, kwamba kule kutofautiana, kule kuhusudiana ni baada ya kuwa wametambua kwamba hili ni la sawa, lakini tu hasadi imewakataza kulikubali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha akatuonesha kwamba hatari ya kumhusudu mtu wa dunia, hatari ya kuhusudu mtu anayependa dunia. Ukawa wewe umemwona mtu amepambwa na dunia, wewe na wewe ukawa yatamani alionayo yeye, ni hatari sana. Na akatuonesha hapo hapo kwamba hapa hapa duniani mara nyingi kisha hujuta, si haba sikuwa kama yeye, si haba ningekuwa na mimi nina mtihani mkubwa. Akatuelezea katika kisa cha Karun, atuambia Mwenyezi Mungu, fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, Karuni alivaa vizuri kama wanavyovaa wengine, akatoka ili kuonesha lile pambo lake, kuonesha mimi ni nani, kama wanavyofanya wingi. Sikuwa ni neema Mwenyezi Mungu amenineemesha, kama alivyosema Mtume swalla sallam, inna Allaha yuhibbu idha an'ama ala abdihi an yara athara ni'amihi. Mwenyezi Mungu akikuneemesha apenda aone, sio apenda ujioneshe. Kuna tofauti kujionesha na kuna tofauti ya kuwa alhamdulillah ni neema Mwenyezi Mungu amenipa vizuri na vaa vizuri, amenipa maisha mazuri naishi vizuri, lakini sio kuwa nawaonesha watu. Karuni alikuwa ametoka kutaka kuonesha kwamba mimi hakuna kama mimi, na hichi nilo nacho mimi si neema ya Mwenyezi Mungu. Innama warithtuhu kabiran an kabir, mimi nimekipata kwa wazazi, si mambo ya kupewa na Mwenyezi Mungu. Wazazi wangu walikuwa nacho na mimi nimekuwa nacho. Hii ndio hoja aliyoipanga Karun. Hakujua kuwa ni neema amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatwambia fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, akatoka na lile pambo lake na mavazi yake na magari yake na nini yake. Simkusudii mtu, ukimkusudia ni wewe, lakini najikusudia mimi na wewe tusitoke na misafara, tusitoke na mavazi kutaka kuwaonesha watu mimi ni nani. Karuni aliyafanya haya. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, wale ambao kwamba wapenda na wao wapate maisha mazuri duniani, wakasema kama leo kuna watu wakiona msafara wa fulani, wakiona marasimu fulani, huanza kusema ah, fulani, ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim, na mimi natamani nipewe kama alivyopewa Qarun. Wallahi amepewa, amepewa akapewa. Wewe mtazamo wako ule aliopewa dunia wamuona kama amepewa, Lakini sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, alopewa madhari ya dunia kweli huyo amepewa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atwambia, waqala alladhina utul ilma, wale wajuao kwamba kupewa haswa ni kitu gani, wakawaedhea wenzao, kawaambia jamanini, haya si mambo ya kutamaniwa, huu sio ufalume. Ufalume wewe ni ataazuzu billah, ni kujizatiti na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal izzata lillah hi jamia, izza ni kuitukuza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule aloshikamana na ibada sawa sawa, huyo ndiye mtukufu. Yule alioepukana na maasi sawa sawa, huyo ndiye mtukufu. Na wallah, yule ambaye kwamba hajashikamana na ibada, hata lao tungamkadiria amemiliki dunia na haliwezekani, huyo ni dhalili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala alladhina utul ilma, wale ambao kwamba wajua uhakika ya kutukuzwa, uhakika ya hadhi kubwa, uhakika wa kupendwa na Mwenyezi Mungu, akawaambia maneno gani? Wailakum, tahadharini, tanabahini, thawabullahi khair, thawabullahi khair, kumwogopa Mwenyezi Mungu ndiyo jambo bora, sio kupewa majumba, sio kupewa magari, sio kupewa cheo cha kidunia, kupewa takwa, kupewa takwa, kupewa ucha Mungu, khair, ndiyo jambo la kheri. Lakini liman amana wa amila salihan wala yulaqaha illa sabirun, hawezi kukipata hicho ila ule ambao atausubirisha moyo wake kutotamani mabaya, kutotamani ulimwengu. Yeye aitamani akhira. Yeye hamu yake siku zote kutaka kujua mimi kwa Mola wangu nimepata nini, mimi kwa Mola wangu nina nafasi gani. Hana haja ya kujua duniani mimi nazungumzwa vipi, nina cheo gani. Vyeo vyote vya duniani vamalizika kabla mtu hajaondoka duniani. Subhanallah, subhanallah. Mujarradi ya roho tu kutolewa, ule alikuwa akiitwa rais haitwi tena rais, huitwa marhumi. Mangine hata haitwi marhumi, huambiwa maiti iko wapi, maiti itaswaliwa wapi. Akifika msikitini haambiwi tena mlete hapa president, aambiwa lete janaiza, hata si yeye janaiza, hata yeye hatajui tena. Subhanallah, subhanallah. Ndio ule Mwingereza mmoja aliwahi kusilimu, akaulizwa, wewe ulikipinga sana Uislamu, lipi kisha limekufanya wewe ukasilimu? Asema, nimetazama wenye vyeo vyote na nimewasoma kila ule ambao kwamba alikiiwika na kitajika, haipiti muda ila basi hatajiki tena. Kila ule ambao kwamba alikitajika haipiti muda humalizika. Angalia, tulikuwa na viongozi hapa. Leo kuna wengine hata akakupigia simu, bwana nasikia una harusi ya mtoto wako nataka kuja, utamwambia zamani sina nafasi ya kualika. Na wewe hati wakati ono ulikuwa una hamu usema hata fulani, hata kiongozi fulani atahudhuria. Lakini ile mansaba, kile cheo chikishamwanguka tu na yeye huanguka, sababu kile cheo hakikufungamana na alobaki. Yoyote ambao kwamba cheo chake hakikufungamana na albaqi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima kile cheo kiondoke, madamu yeye mwenye kuondoka. Lakini anayefungamana na Allah, yeye atabaki, hata kama yeye hako, atabaki ule utajo wake, kwa sababu yeye amefungamana na ambaye kwamba yeye ni albaqi. Akasema, lakini nikimtazama huyu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, swalieni mtume jamanini, kila nikimsoma Muhammad naona kila wakati ukipita huzidi utajo wake kutajika. Sallu ala nabi. Nikaona kwamba huyu si vyeo vya dunia, ni vyeo amemchagulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lazima, sababu amefungamana na Albaqi. Na wewe fungamana na yeye Allah. Ukifungamana na yeye hutokatika utajo wako, lakini ukifungamana na yoyote ule umuonaye kwamba huyu mimi nikiwa pembeni mwake nimefaulu, wallahi hujafaulu. Kufaulu ni alokuwa pembeni mwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Angalie maswahaba leo. Kwa nini tuwe twawataja? Kwa nini tuwe twatamani kuwa na wao kama wao? Sababu wao walifungamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume amefungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Albaqi. Kwa hiyo huyu ikawa sababu ya kusilimu ni kuangalia tu tarehe fulani, baada ya muda kuisha hakuna mtajao.
Baada ya muda fulani hakuna amuulizao. Baada ya fulani hakuna hata mkumbukaye. Baada ya muda fulani hakuna hata mtamanio. Ndio hali ya ulimwengu. Kwa hiyo hawa watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale wenye elimu wawaambia la, haya siyo ya kutamaniwa, ya kutamaniwa ni thawabullah. Lakini hiyo thawabullah hawezi kuipata ila wale ambao kwamba ni wenye kusubiri, wakastahamili, kujua kwamba walioagiziwa kwa Mwenyezi Mungu ni makubwa. Mwenyezi Mungu akataka kuleta uhakika wa mambo idhihiri ni vipi, asema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha. Hoyo Karuni ambao kwamba watu walikimuona kwamba ni afaa mtu kutamani kuwa kama yeye, Mwenyezi Mungu akamdondomeza yeye na mali yake, yeye na mali yake, al-ardha, akamdondomeza kwenye ardhi. Fama kana lahu min fi'atin yansuruna, kawa hakuna aweza kumsaidia. Na ndivyo wengi walivyo, wengi wanaoshikamana kwa ajili ya ulimwengu, wakati ukipata matatizo hakuna mwenye kukusaidia. Sababu hukwenda mahala ambako kwamba ukashikamana napo ndipo ambako kwamba ndio ufunguo haswa wa hakika wa kutatulia kwenye matatizo. Asli aloshikamana na Allah hakuna matatizo kwake yeye, kwa sababu lolote linalokuja hujua kwamba wama asabatkum min musibatin fabima kasabat aidikum. Yeye ajua kwamba lolote linalolifika kwangu mimi ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiyo mimi naliridhia. Lakini yule aliyofungamana na Mwenyezi Mungu akishakupatwa na matatizo, kila mmoja humkimbia, kila mmoja hamtaki tena kumjua, kila mmoja humwepuka. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah, ilikuwa hakuna isipokuwa ni Mwenyezi Mungu na yeye kufungamana na Mwenyezi Mungu. Wama kana minal muntasirin, wale ambao kwamba walikuwa wakitamani wakawa warudi sasa, wasema angalia, kama Mwenyezi Mungu ataka kutujulisha kwamba haya siyo yanayofaa kutamaniwa, haya siyo yanayofaa mtu kwa ayaangalie biaini ta'dhim, kwa jicho la kuyatukuza. Haya siyo mazuri. Maisha aliyokuishi Karuni si maisha mazuri, ni maisha mabaya, ni maisha alikuwa hamridhii Mwenyezi Mungu, na mtu hafai kutamani yasomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karuni alimhusudu Nabii Allah Musa, na ndio sababu yote haya yalompata, alikimhusudu. Kwa nini yeye huyo awe mtume? Hana pesa, hana mali, hana uweza. Na ndio baadhi ya watu wengi wao kwa wao huona upawaji ni kuwa na senti, uchaguliwaji kwa Mwenyezi Mungu ni kuwa na senti. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupanga mipangilio yake. Hasad ni kutamani neema iko kwa mwendani wako ukawa una dhiki. Msingi wa hasad ni chuki. Ukimwona yoyote hasidi huwa una chuki. Kwa nini iwe fulani? Kwa nini isiwe ni mimi? Mbona nsipate mimi? Kwa nini apate yeye? Kwa nini achaguliwe yeye? Kwa nini aheshimiwe yeye? Hasadi huja kwa watu ambao kwamba ni qarin, marika, marika katika umri, marika katika biashara, marika katika cheo, marika katika dini. Huyu yuwafundisha dini na huyu afundisha dini, lakini kwa nini fulani yuwasikilizwa zaidi kushinda mimi? Ikawa tena ataingilia kutaka kumharibia cheo chake, kumharibia sumaa yake, utajo wake. Hasadi huja hata kwa watu ambao kwamba si akrani, huyu mdogo huyu mkubwa. Wakawa watoto wadogo usema babake fulani, babake fulani, baba yule ni mzuri kushinda baba yetu. Kwa humhusudu tu, akawa yuwatamani. Ama alain, alain sisi huita Kiswahili degi. Hii haiji kutamani wala haina msingi ndani ya moyo. Ni basi kuna watu wakitamani, wakiona kitu tayari basi khalas ishalipata. Meona gari limepita, bonge la gari, khalas. Kifika mbele pancha ule, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hawezi kujimiliki yeye. Huyu huitwa ainin, ni mtu jito lake hatari. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika Suratul Kahfi alituelezea kwamba walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kuna nini mmoja wenu nyinyi akiona jambo lilomfurahisha kwa mwenzake, lam yubarik lahu, asimbarikie. Umeona kitu cha mwenzako, sema masha Allah la quwata illa billah, haitomdhuru. Lakini nini umeona jambo lilokustaajabisha. Angalia, tumefundishwa tukaenda hija, ukiona kitu chochote useme Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Sababu gani? Usifungamanishe moyo wako na kile kitu mpaka ukaweza kukihusudu, kwa sababu wewe watoka sehemu ambayo kwamba sio sehemu kama ile. Kwa hiyo kuna watu mato yao wakiona jambo, na hawa huweza hata wakakidhuru kitu chake. Mimi nakumbuka kisa cha mtu ilikuwa lau akaona kitu akinena tu kun fayakun. Kumbuka safari moja tulikuwa kwenye hicho kijiji, mtu miskini amekwenda kununua tochi. Tochi ni tochi. Amenunua tochi, akanunua na betri mpya akatia, akitoka akiwasha, kumbe na ule bwana ametokea. Yule jamaa akasema, mmeona kumewashwa spaki, ile tochi ile betri zikawa zatoka maji hapo hapo. Hii ni sahali. Ilifika wakati mtoto wake amemaliza skuli, akaenda kwenye interview akapata kazi Nairobi. Akawa sema, mimi sasa sina neno tena, mwanangu unafanya kazi Nairobi. Usiku mtoto ameshikwa na matumbo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Siku hiyo amepata kazi, siku hiyo hiyo. Yani kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia hatari sana ulimi wao, na ndio Mtume swalla sallam akataka kwamba tusimdhuru, tumbarikie yule ambaye kwamba umeona neema kwake yeye. Kwa hiyo huyo ain si hasid, si hasid. Na ain sharti yake lazima awe huona, kipofu hawezi kuwa ain. Lakini hasidi laweza kuwa hata kipofu, jitu hata halioni yeye, lakini kila likielezewa hao ni wenyewe hao bwana, hao wamepewa hao, la haula wala quwwata, hata huoni kamwe, na bado huhusudu watu. Tutapewa sisi. Unaona? Hasidi hata tongo aweza kuwa hasidi, na mtu aweza kuwa hasidi hata kwa watoto wake. Itaka tahadhari, mtoto wako amefanya jambo, seme huyu mtoto kiboko kabisa, umeshampa maradhi. Beba mtoto, umemuingiza mawe, toto hilo shikwa na kuhara hoyo. Tutahadhari alfadh. Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah la quwwata illa billah in tarani ana aqallu minka malan wa walada fa asa rabbi an yu'tiyani khairan minha. Ona, hii ndio takiwa, na mimi asa Mungu anipe. Umemwona mtu Mungu ambarikie, na mimi Mungu anipe. Wa hapo sawa, lakini hupewa wao tu, hutukuzwa wao tu, hujulikana wao tu. Lao angekuwa hataki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetukuzwa? Na si kila alotukuzwa ametukuka kwa Mwenyezi Mungu. Ibn Samaki alisema maneno mazuri, asema kam min ma'rufin fil ardi majhulun fis sama, ni wangapi wajulikanao duniani lakini mbinguni hawana utajo. Wa kam min ma'rufin fis samai majhulun fil ardh, na ni wangapi mbinguni wajulikana na ardhini hakuna wajuao, na ule ajulikanao mbinguni yahna. Wewe kuwa na hamu ujulikane mbinguni, usiwe na hamu ujulikane ardhini. Ukishakujulikana na mwenye mbingu khalas, tandika ulale. Lakini si kila akujuao duniani akujua akutakia mazuri. Leo ukikosekana kile ambacho kilokufanya wewe ujulikane, ndo hujulikani. Kwa hiyo tusihusudiane, la tahasadu wala tabaghadhu wakunu ibadallahi ikhwana. Msihusudiane. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia tusihusudiane, na akawaambia dabba alaikum daul umami min qablikum, imetambaa kwenu nyinyi maradhi ya wale umma waliokuwa kabla yenu nyinyi. La aqulu annaha haliqatu sha'r, sisemi kwamba hayo maradhi hunyoa nyele, bal tahliqu din, hunyoa dini kabisa. Alhasadu walbaghdha. Akatwambia Mtume hayo maradhi yenyewe ni maradhi ya hasadi na maradhi ya chuki, sababu asli ya hasadi yatokamana na chuki. Mtume swalla sallam anasema hasadi hainyoi nyele, yanyoa dini. Kwa nini nyoe dini?
Sababu wewe hukuridhia aliyoyapanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mungu amhusishe fulani asikuhusishe wewe? Kuna mtu aweza kujifanya bila kutaka yeye, bila irada yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mtihani akapata maradhi ya kusononeka, na lile alillohusudi likawa laendelea vile vile. Badala yeye awate ajishughulikie kujiombea yeye, ya Rabbi na mimi nipe kama ulivyowapa, nichague kama ulivyonichagua. Yeye usononeka, maradhi yula maradhi. Mbali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Kiyama atakwenda kuulizwa, kwa nini wewe umeniingilia katika vipaji vyangu? Kwa nini wewe umeniingilia mimi katika kudra yangu? Kwa nini umeniingilia mimi katika mipangilio yangu? Hasadi kadhalika, kuna wengine hawatamani kile ulonacho yeye akipate, lakini na wewe pia usiwe nacho. Hatamani, manake daraja ya kwanza ambao ni mbaya zaidi ni kuwa yeye atamani kile uliokuwa nacho akipate yeye na wewe ukikose. La haula wala quwwata illa billah. Angalau si unene yeye awe nacho na mimi niwe nacho. Yeye mwanzo kwa nini awe fulani, mistaki awe kadhaa, yeye kiondoke na nikipate mimi. Hii ni mbaya zaidi. Ya pili, yeye hata hakitamani, lakini wewe tu na wewe usiwe nao. Kiwa mimi si tajiri na wewe usiwe tajiri. Hata mfalme safari moja aliulizwa, hasidi na bakhili mbaya ni nani? Akamwambia, aliwauliza mawaziri wake. Waziri mmoja akasema hakuna mtu mbaya kama bakhili. Mmoja akamwambia hakuna mtu mbaya kama hasidi. Hasidi mbaya kushinda bakhili? Akamwambia naam. Akamwambia zengeani katika mji lile bakhili kubwa muliletee. Na mara nyingi mtu awe bakhili la awe tajiri, manake maskini atakuwaje bakhili mwenyewe hana. Na zengeani lile hasidi kubwa muniletee. Wakaletwa. Walipofika nje kwa mfalme wakamwambia, sikilizeni, mfalme yuwaita asema kila mmoja ataingia wakati wake, lakini wewe ukiingia mfalme atakuuliza jambo, wataka kitu gani, atakuwapa zawadi. Atakacho kukupa wewe mwenzako atampa times 2. Ukitamani nyumba atapewa nyumba mbili, ukitamani gari mwenzako atapewa magari mawili. Akaingia bakhili. Haya bwana mkubwa, wewe ndio gavana wa mabakhili. Haya, wataka nini? Fikiria, kaona mimi nikipewacho mwenzangu atapewa viwili, asema mimi sitaki chochote. Uradhi yeye ya sacrifice kwa sababu mwenzake asipate kitu. Akaingia hasidi. Haya bwana, na wewe watamani nini? Kainama kinuka akasema mimi natamani unitoe jito hili moja. Manake mwenzake tatolewa mawili. Subhanallah. Uko tayari atolewe jito sababu mwenzake ajua atatolewa yote mawili. Mfalme alimpigia saluti asema kweli hakuna mtu mbaya kama hasidi. Yaani wewe uko tayari utolewe jito kwa kumuonea mwenzako kijito, uko tayari yeye atolewe yote mawili. Mwingine naye alikuwa kwa mfalme, alikuwa kazi yake kumsafishia mfalme viatu. Kumbe kuna jihasidi pale humhusudu. Na yule bwana alikuwa na kazi, kila akikaa asema mtenda wema hulipwa kwa wema wake na mtenda maovu havuni ila maovu yake. Ndio mwenyewe wimbo wake. Mfalme siku zote humsikia mwenyewe akifanya kazi, mtenda wema hulipwa kwa mema yake na mtenda maovu havuni ila maovu yake. Sasa mfalme alikuwa ampenda sana huyu bwana. Kuna mmoja katika wafanyikazi wa mfalme akawa yuamuonea husda na chuki. Akamwambia mfalme, wewe wajua huyu bwana hakupendi wewe. Hanipendi kivipi? Hakupendi tena hukudharau sana. Na ana tabia yuwasema kwamba wewe ukizungumza na yeye una tabia wewe hunuka mdomo. Sasa akizungumza na wewe lazima yeye aweke mdomo kwenye pua namna hii. Waweza kunithibitishia hilo? Akamwambia naweza, ngoja kesho nitamwambia aje azungumze na wewe. Wewe kesho mwite utakaye kuzungumza na wewe. Akamwambia sawa. Kesho mimi baada, mwambie kitu kama saa 3 baada ya kunywa chai aje kwangu. Ule bwana asubuhi akamwambia yule mpiga rangi viatu, bwana mfalme ameniambia nikualike chai, kisha baada ya chai hakutaka wewe. Kwenda nyumbani akampa mapapa, mazitunguzi, viti, vile vitu vya kutoa harufu mdomo. Yule bwana akala Hakumwambia mwanzo kuna nini, amwambia bwana, mmeambiwa na mfalme nikualike chai. Haya, akaenda akamlisha vitunguu, mapapa, yani vitu vya kutoa harufu, madoriani vya kutoa harufu mbaya tu mdomoni. Baada ya kula akamwambia bwana mfalme hivi sasa akungojea wewe, asema ukimaliza tu chai wewe ndio ukazungumze naye. Mimi nitazungumza vipi na mfalme, mdomo ni huu mmekula vitu vyote vanuka harufu mbaya. Akaenda kwa mfalme, kawa ameweka mkono, amwambia bwana mfalme, mmesikia waniita? Akamwambia naam, nimekuita ni kweli. Kuna habari gani? Sasa mfalme yuzungumza naye, nilikuwa nitakuuliza vipi kazi yako, yamuona amefungunika mdomo. Akamwambia aendelea vizuri. Akamwambia sawa, basi kuna barua nitakupa, utampelekea mtu fulani. Na mfalme alikuwa na kaida, akimtaka kumpa mtu tunu haamrishi mtu aandike, yuandika yeye mwenyewe kwa mkono wake. Lakini siku hiyo akachukua barua akaandika, akamwambia mpelekee fulani, ile barua ndani imeandikwa, akikuletea huyo hii barua, mkate kichwa chake na umtune na ngozi uniletee mimi. Yule bwana yuwaona mfalme akiandika, na yeye ajua kwamba mfalme ikiwa ni adhabu huamrisha watu wengine wafanye nini? Waandike. Lakini ikiwa ni neema huandika yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa mkono. Akasema huyu jamaa yote aliyofanya na bado mfalme ataka kumpa zawadi. Yule bwana akiinuka, na yule bwana akamfuata nyuma. Bwana, wenda wapi? Asema hii barua mmepewa nimpe mtu fulani. Nipe mimi, nitakwenda kupelekea. Ule bwana akaitukua yeye barua. Ule hasidi anaohusudu kuona ule apendwa na mfalme, akachukua ile barua akaenda akapaka akampelekea, akamwambia hii barua ni yako? Akamwambia ni yangu. Hajua kuna zawadi. Akamwambia wajua imeandikwa nini? Akamwambia la, najua tu kwamba kuna zawadi mfalme akiandika. Akamwambia lakini hii ya leo imeandikwa vingine, imeandikwa huyo akikufikia mtinde na umtune na ngozi uniletee mimi. Ilikuwa si yangu, ilikuwa amepewa mtu, mimi nikaipokea. Rudi tena kwa mfalme ukahakikisha. Akamwambia kawaida barua ya mfalme hairudiliwi tena kwenda kuhakikishwa. Ni aibu mimi kurudi kwa mfalme kumuuliza mfalme, ni kweli ulivyoandika? Maana mimi najua hati zake. Ikabidi auawe. Mfalme siku ya pili akamwona ule mwenye kufanya viatu yuko pale pale. Wewe si nimekupa barua mimi jana? Akamwambia naam. Iko wapi? Asema alikuja, kuna mtu alikuja akanipa, akaniambia nipe mimi hiyo barua, nikampa. Ilikuwaje na wewe mpaka ukampa? Akasema huyu bwana jana alinialika, alinikirimu, lakini alinipa vyakula zote zina harufu, kisha akanambia naitwa na wewe, ikawa siwezi mimi kuzungumza na wewe, lazima niweke mkono kwenye pua yangu, kwenye mdomo wangu ili usisikie ile harufu mbaya. Akasema kweli ule msemo wako, mpanda wema havuni ila wema wake, na mtenda mabaya havuni ila mabaya yake. Alikuwa akikuhusudu sana huyu na amepata jaza yake. Mada ni ndefu na tuliahidi tutaelezea hasa tujue zile aradhu hasad, sababu, lakini insha Allah taala Mungu akituweka hai juma lialo tutaingia tuelezee zile. Kuna mambo ambayo kwamba wewe yakikukuta jua basi wewe una hasadi, watakiwa zunguo, watakiwa kisomo. Kuna kisomo ambacho Mtume ametuwekea sisi wenyewe tusome. Kuna na visomo kama hujui, kuna watu waweza wakakusomea, lakini ni mambo mingi na wengi sisi twafuatana nayo na mambo kama hayo. Insha Allahu taala juma litakalokuja tutazielezea, ziko sababu ya kujua mambo, dalili yani za kuonesha kwamba wewe umepata jito, kwa lugha ya kikwetu una degi. Kuna na dalili za hasadi ni tofauti. Kuna na dalili kwamba wewe umerogwa. Sihri ni kitu mbali, hasadi ni kitu mbali, degi ni kitu mbali, na sihri ni kitu mbali. Tutakuelezea hizi dalili na wewe mwenyewe jiangalie mwenyewe, useme ustadhi, kama ulonisoma umenifanyia screening, sio mwaita. Ingawa kuna watu ukiwaelezea kwamba umeyatoa wapi, kuna watu hawakubali ile ya daktari. Yaani daktari akikwambia nete mikoyo ete choo, ukaenda tena amenicheki choo. Lakini shekhe akimwambia ametoa wapi, daktari ametoa wapi? Yaani daktari ana uwezo, shekhe hana uwezo. Jamani, ni fama lakum kaifa tahkumun, haiendi namna hiyo. Nini ati pengine daktari, madaktari wengi wengine hukosea hapa. Mimi binafsi niliambiwa hapa nina maradhi, nikaenda India sina hata chembe chembe. Mimi hapa hospitali kubwa hapa na rekodi ninazo. Hospitali ya hapa waliniambia nina maradhi, nikaenda mimi, si masala ya watu wengine.
Si masala ya kuelezea mtu, mimi na rekodi nazo, na hospitali ndio hospitali kubwa hapa Mombasa. Wakanambia wewe maradhi haya na hakuna dawa, hata ukenda mbinguni dawa ni hii tuliokuandikia. Nkenda India hata harufu sina. Unaona? Lakini wewe daktari utamwamini shekhe, mathalan shekhe atakwambia ukija njoo na kishali. Sasa shekhe atakwambia kwenda na mikojo hutukatai, njoo na kanzu, shekhe atakufanya shirki. Ha, shirki gani? Jua atakufanya jambo gani? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, hatuepushe kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwisho hapa, huyu mzee ni mgonjwa, amenielezea hapa hapa, ataka yoyote mwenye msaada aweze amsaidie, msaidie kwa nia Mwenyezi Mungu, kama una hasadi kuondokee inshallah. Ahsantu.